Nashukuru kwa jina ni Ras Mambo, natokea tawi la mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja kukutana hapa makao makuu Dodoma katika kusherekea siku ya kuzaliwa Mfalme Haile Selassie. Anatimiza miaka 133 tokea awepo chini ya jua. Kwa hiyo kwa pamoja tumekutana mikoa tofauti tofauti, matawi ya kutoka Kigoma, Singida, Dodoma na wenyeji pamoja na sisi wa Dar es Salaam ili kutimiza siku yetu kwa pamoja kuisherekea siku ya baba. Cha kuongezea ni kwamba tu sisi ni watu wale wa kundi maalum. Kwa hiyo serikali izidi kutukumbuka na kutuelewa. Tunataka kuweka matawi yetu imara, kuwa na nyumba rasmi za ibada na vile vile kuhusiana pia tunashukuru kwa serikali hata kwa hatua ambayo imetupa sasa hivi ya kutupa kile kibali cha watoto wetu kusoma wakiwa na rasta zao. Hiyo pia tunaishukuru sana serikali. Na katika kuelekea mwaka huu wa uchaguzi, Rastafari tunasema kwamba tunatanguliza amani na upendo.
Rastafari. Kwa majina naitwa Ras Geoge Katabaro Zefrini, natokea nyumba ya Dodoma, Rastafari Spiritual Tabernacle. Ni ujumbe ambao nataka kuacha kwa vijana ambao wana dreadlock kichwani ila hawana maadili katika jamii, kwamba wanafanya kitu ambacho ni cha ukengeufu, kwa sababu dreadlock zilikuja kama kwa ajili ya mtu mnaziri. Yani ukisema mtu mnaziri unakuwa unamaanisha mtu mwenye thamani au mwenye kiapo, tena ni so naziri ndogo, ni mnaziri wa mnaziri wa Mungu, ndio anakuwa na dreadlock au vishungi vya nywele kichwani. Sasa ukiwa unatenda mambo maovu unakuwa unaidhalilisha roho ya Mungu ambayo iko ndani yako, kwa sababu kuwa na dreadlock ni kumwakilisha Mungu katika maisha yako.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.